Kwamba Yanga hii imeanza kujipata kupitia mwalimu huyu Mjerumani Sead Ramovic.
Yanga kucheza nayo sasa hivi inakatisha tamaa, kwa maana ya namna ambavyo timu yao inavyocheza, ubora ambao wamekuwa nao, timu ilivyobadilika, hali morali na mahitaji ya wachezaji ya mchezo. Kwa sababu moja, Young Africans ina kasi sana ya matukio sahihi yanayohitajika mchezoni. Wanacheza kwa usahihi sana bila mpira, kwa maana wana mapambano sana ya kutaka mpira urudishwe kwenye himaya, maana yake ku organize position. Wanacheza kwa usahihi sana wakiwa na mpira, maana yake ku reorganize position. Umeelewa? Ku organize position, na wanapokuwa disorganized kwenye position wanarudisha umiliki wa mpira haraka sana. Au ni Young Africans, maana yake wanapokuwa hawana mpira wanautafuta kwa nguvu, wakiwa na mpira wanaucheza kimkakati na kumcheza kwa faida ya timu kupata matokeo. Lakini wanacheza kwa ushirikiano mno kama kumbikumbi. Ukiwasha taa wapo, ukizima taa wanaondoka. Maana yake ukiwasha taa ni pindi ambapo wana mpira wanakushambulia zaidi, ukipoteza mpira wanaondoka kutafuta. Maana yake wanacheza kama kumbikumbi. Ndio maana nikasema Young Africans wanacheza kwa kukatisha tamaa. Passing runs. Wanakimbia sana kwenye maeneo passing lanes. Wanakwenda wanakaa kwenye maeneo yote. Defending lanes wanakaa nazo kwa usahihi mistari yote. Lakini pia timu yao inavyoshambulia, inashambulia katika mtindo ambao unaamini hii ni timu inayotengeneza nafasi nyingi sahihi na inazitafuta katika mazingira sahihi. Young Africans sasa hivi hawashambulii sana kupitia fullbacks pembeni. Wakishavuka mstari wa uwanja wanarudi ndani kushambulia. Ndio maana unaweza kuona Yanga hawa watapata penalty nyingi, Yanga watapata fouls nyingi, Yanga watasababisha matusi sana waamuzi, hata kama makosa mengine waamuzi watashindwa kuyafasiri kwa makosa ya kibinadamu, kipengele ambacho tumejiwekea Tanzania wenyewe. Lakini Young Africans imeimarika, inacheza kwa kukatisha tamaa kabisa. Walianza Tanzania Prisons tukasema timu dhaifu. Dodoma Jiji watu watazungumza goli si mbili, lakini angalia mazingira ambayo Dodoma Jiji walikuwa wanakaangwa. Dodoma Jiji walikuwa wanakaangwa. Wako ndani, mtu anageuza tu kwenye beseni, anafanya hiki, anafanya hiki, kwa maana ya timu yao inavyocheza. Sasa kocha Sead Ramovic ni kocha ambaye muumini wa kitu kinaitwa RT, rush touch. Gusa twende, gusa twende kwa kasi. Sasa mfumo ule unafanya timu ipite sana kwenye maeneo sahihi kwa speed. Wapinzani hamwezi kuenjoy kucheza na Yanga. Ndio maana nikasema ukicheza na Yanga maana yake sasa hivi inakuwa kama inakatisha tamaa, kwa maana speed yao ni kubwa, uwezo wao uko katika daraja nyingine. Lakini haya ndio tulikuwa tunasema, tulikuwa tuyaoni wakati ule wako kwenye drop out. Mashabiki walikuwa wanatutukana. Sasa hivi tukisema watasema tumerudi tena. Sisi tulikuwa tunasema si ndio hiki. Ndio maana hapa tunawaambia nyinyi, tulishawahi kuambia. Na sasa hivi tukiwaambia muelewe tunachosema ni kile tunachokifanya. Sasa hivi tukisema wale wa mashabiki wa shamba shamba, tusiangalia huyo uko nyuma rudisha klipu zake. Tulikuwa tunasema wakati mbovu. Kwani uko nyuma tulisema mlivyofungwa na nini? Na Tabora. Tulisema mlivyofungwa na Al Hilal Omdurman. Tulisema mlivyofungwa na Azam. Kwa tulisema wakati mnashinda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba timu yao sasa hivi inacheza inakatisha tamaa. Kwa hivyo
Sasa mara ya mwisho tukumbuke enza mwalimu Gamondi kabla hajaondoka hapo Yanga, amepoteza michezo kadhaa, lakini sasa hivi Mjerumani kaja kapoteza michache, lakini sasa hivi kaanza kujipata. Mjerumani kafanya kitu gani pale Yanga mpaka sasa hivi imerudi kwenye ubora wake?
wanasema tactical periodization. Wachezaji wameelewa anachokitaka coach, kwa sababu coach anapofundisha wachezaji anataka mpango wake ueleweke kwa wachezaji. Wachezaji wakielewa mpango wa coach na wakiutafsiri, ndio tunaona hiki tunachokiona Young Africans. Sasa wachezaji wa Young Africans walielewa tafsiri ya mpango wa coach, ndio maana tumeona hiki tunachokiona sasa. Nini tunaweza tukasema? Tunachoweza kusema ni kitu kidogo tu kwamba timu yao sasa hivi ipo kama timu. Maana yake coach, benchi la ufundi, wachezaji wote wanaelewa nini ambacho kocha anataka. Kucha kitu ambacho kikubwa amekifanya kocha Sead Ramovic, huyu Mjerumani uliyemtaja, ni kuhakikisha mambo yake, mipango yake, malengo yake yapo kwa wachezaji na malengo ya wachezaji yapo kwa coach. Ndio maana unaona wanafanikiwa kwa kiwango cha sasa hivi, ndio maana mechi hizi kadhaa tunaona ubora wao. Kwa hivyo
Sasa Sead Ramovic ameona kitu gani kwa Kibwana? Maana siku hizi amekuwa ndo mchezaji wa kipendo ambaye kila mechi lazima muanzishe.
Sead Ramovic sio coach anayependa kushambulia kupitia mabeki wa pembeni. Anataka mabeki wake wa pembeni waende kwa wakati sahihi kushambulia. Lakini pia anataka ulinzi wa mabeki wa pembeni ambao wanaweza kuizuia timu kwa usalama. Ndio maana Sead anampenda sana Kibwana. Kibwana Bwana mdogo yule ni beki mzuri sana wa pembeni wa asilia, tradition fullbacks, ambaye anakaba vizuri na kushambulia, anaenda kwa wakati fulani kwa mazingira yanayohitajika, lakini yeye sio good passer, sio good runner, sio mtu ambaye anafanya deep roaming, anaenda ndani, anakimbia haraka, anapasia ndani, anaenda kucheza mobility na wenzake, ila anaweza akakaba tradition na akashambulia kwa nafasi za wazi kubwa zinazopatikana. Sasa Sied kwa kuwa yeye si mtu ambaye muumini wa kushambulia na mabeki sana wa pembeni, ndio maana Kibwana ametokea kuwa kipenzi chake. Anapenda mabeki wake wafanye majukumu fulani fulani, sio yote ya ushambuliaji, kwa sababu anapenda timu yake ipate mzani. Mzani upi? Kipindi ambapo inafanyiwa mashambulizi yale kushtukiza, ama inafanyiwa mashambulizi ya jibizo kwa maana transitions ama counter attack, mabeki wakiwa wapo kwenye defending lanes. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaweza kukuta muumini mkubwa wa kumtumia Kibwana, kwa sababu Kibwana ni tradition fullback ambaye yeye timu ikiwa inashambulia anawaza kutoka kwenye defending lanes. Sawa sawa. Ndio maana unaweza kuona anafanya hivyo.
Sawa, yule waliokuwa wanambeza sana kwa kiwango chake sasa hivi kajipata Prince Dube, eh? Tuseme Dube alikuwa anahitaji kitu gani pale Yanga mpaka aweze kujipata kama sasa hivi jinsi alivyo?
Dube alikuwa anahitaji utulivu. Dube alikuwa anahitaji uwezo. Dube alikuwa anahitaji malengo. Dube alikuwa anahitaji kujitoa. Dube Young Africans hii malengo kapata, utulivu kapata, kujitoa kapata, lakini mfumo utakaomfanya acheze kwa ubora. Huu mfumo wa sasa unamjenga Dube awe bora zaidi, kwa sababu ni mfumo unaomfuata awe jirani na washambuliaji, viungo wachezeshaji ambao wanamfanya atengeneze nafasi za wazi nzuri. Dube ni mshambuliaji anaweza kujiposition, japo siwezi kumtathmini kwamba anafunga sana, ila akipata nafasi ya kufunga ana uwezo wa kufunga. Young Africans walikuwa wanatengeneza nafasi anazikosa kosa sana, lakini nafasi nyingine nyingi zikosa pressure kubwa. Ila sasa hivi kuna utulivu na pia Dube kapata confidence. Unajua ukiondoa imani alafu ikarudi imani, unakuwa na imani zaidi. Ndicho ambacho nakiona kwa Prince Mpumelelo Dube.
Unamfananisha Dube na Ateba.
Hapana, Dube na Ateba walingani. Hata staili ya kucheza na hata timu wanazocheza hawalingani hata kidogo.
Sasa hapo tumuone yupi bora zaidi?
Sasa ubora ni yule ambaye atatuacha na takwimu zitakazombeba. Unajua kwa hapa ubora ni yule atakayetuacha takwimu zitakazombeba na uwezo wake. Lakini kufanisha Dube na Ateba hawalingani.
Kabisa.
Hawalingani, hawalingani hata kidogo.
Sawa. Turudi katika upande wa pili, tumzungumzie Mukwala, kiwango chake kwa sasa hivi naona kimeshuka kidogo.
Kwanza kwa Mukwala sikumbuki lini kiwango chake kilipanda sana, isipokuwa naweza nikasema mfumo wa muundo wa timu ya Simba huwezi kupata mchezaji bora una mwendelezo, kwa sababu timu inabadilika kila leo. Timu imekuwa na wachezaji wasiotosha, kwa kocha na muda wote anafikiria kumpa nafasi kila mchezaji. Ndio ambacho kinaweza kikafanya kwa kikosi cha Simba tusione ubora tunaotamani. Iko hivyo.
Sasa kocha Fadlu kipindi cha nyuma amekuwa amefanya mengi makubwa katika klabu ya Simba na matokeo yake yalikuwa mazuri sana. Sasa hivi klabu tunaona kama imeanza kushuka, matokeo pia yamekuwa ya kutafuta tafuta. Shida ni nini hapo?
Kwanza Simba mna iliposhuka tulikuwa tunawakosea heshima. Simba wamekuwa na uchezaji usioridhisha, wanasema predictable football, kwamba unakuwa unacheza kwa kutabiriwa kwamba unaweza kufanya makosa ukaadhibiwa, lakini bahati nzuri makosa yao hayajawaadhibu sana. Sasa kubwa ni kupunguza makosa. Kwa mfano mechi ya juzi kusema Simba amefanya makosa, mechi ya juzi walibanwa tu. Bahati mbaya mimi namlaumu coach, hakufanya selection ya kikosi kizuri kwa wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza mechi kama zile. Hiyo ndio kocha kosa kubwa la Fadlu Davids. Na ndio maana mimi ukiniuliza nasema Fadlu Davids ndio atakayemgombanisha Mpanzu na mashabiki wa Simba. Fadlu Davids atamgombanisha Mpanzu na mashabiki wa Simba kwa sababu Fadlu Davids ni kocha ambaye anajaribu kutafuta wachezaji wacheze na bila kutafuta wachezaji watakaocheza kwa usahihi. Kila mtu anajaribu kumpa nafasi. Ndicho ambacho nakiona kutoka kwake.
Sasa baada ya mechi ya Simba kuisha jana, pia Yanga pia mechi yao kuisha, lakini kila mtu upande wa Simba na Yanga wote wanalalamika kuhusiana na waamuzi.
Uamuzi wetu sisi ni sana kwenda kwenye maombolezo, huwezi kukosa huzuni. Viwango vya waamuzi wetu sisi ni sana kwenda kwenye maombolezo, huwezi kukosa huzuni. Waamuzi wetu sisi mpaka shirikisho linajua, rais wa mpira anajua, wadau wa mpira anajua tuna waamuzi dhaifu. Kamati ya waamuzi, bodi ya ligi, TFF haijawahi kushughulika na viwango duni vya waamuzi. Na ndio maana wanakwambia kuna makosa ya kibinadamu, kwa maana waamuzi wetu sisi wakiharibu ni kawaida tu binadamu. Lakini binadamu ambao kuna sheria ambazo hazifanyi kazi. Waamuzi sisi tumewakatia tamaa. TFF imewakatia tamaa waamuzi. Ndio maana wanasingizia makosa ya kibinadamu. Hawezi kuthamini mapungufu ya waamuzi.
na hiki ambacho tunakiona sasa. Kwa hiyo ni matatizo na mapungufu ambayo tuko nayo katika mpira wetu. Ni shida waamuzi wetu sisi kama maombolezo. Lazima ukienda urudi na huzuni. Wakicheza mechi bila huzuni hawezi kutoboa. Ndio shida ya kada ya waamuzi wetu na namna ambavyo wanashughulikia. Lakini pia uone mipango ile ya kuboresha waamuzi, kwa sababu sisi waamuzi wanaathiriwa na mambo mengi. Kwanza ni mafunzo yao wanayopata hayana tija. Lakini pili ni mazingira ya michujo yanayofanyika haizingatii mahitaji. Na tatu, hakuna ufanisi mzuri wa kufanyia masahihisho waamuzi. Lakini la nne, waamuzi wanafanya kazi na njaa, wanalipwa hela ndogo, hawapati posho.
Kivipi?
Ndio maana waamuzi wetu wengi wanahusishwa na rushwa. Ni rahisi kumtumia mwamuzi ukampanga bwana chukua enda kupata 3,000 kajenge kule. Mwamuzi anashindwa kuchezesha mechi vibaya. Ndio shida ya waamuzi wetu.
Kwa rushwa zinahusika.
Rushwa zinahusika, japo imekuwa tabu kuthibitisha, lakini rushwa zinahusika. Zinahusika, zinahusika. Pia tuna rushwa. Sema kuthibitisha rushwa ndio changamoto.
Unasema hivyo.
Iko wazi. Iko wazi.
Sasa katika upande wa Yanga sasa, Dube kashaonesha kiwango kikubwa sana. Vipi kuhusiana na Baleke?
Baleke kaachwa kwa watu siku mtu mchezaji ambaye hayupo Young Africans. Baleke kaachwa, hayupo.
Kashaenda huyo.
Baleke kaachwa Young Africans.
Sio kama angebaki pale ingekuwa ni bora zaidi, na pia angekuwa anachezeshwa kama Dube.
Hapana, hapana, fomu ya Baleke haikuwa na tija. Baleke kaachwa.
Sasa harakati za ubingwa katika upande wa Yanga tunazionaje? Kwa igusa achia twende kwao.
Yanga wako kwenye ubingwa. Wako kwenye mbio za ubingwa. Wala huwezi kuwatoa.
Wewe unaona?
Wako kwenye mbio za ubingwa tena wanautaka kweli kweli. Huwezi kuwatoa, huwezi kuwatoa.
Wasema wamekamia.
Huwezi kuwatoa, wako kwenye mbio za ubingwa. Wako kwenye mbio za ubingwa, ya serious.
Wasema kwa wamekamia.
Hapana, sio kukamia, lakini wamejipanga. Unajua kukamia ni kitu tunachokitaka kwa muda mfupi, lakini nadhani wamejipanga Young Africans kwenye mbio za ubingwa, serious.
Kwa upande wa Simba.
Simba wanao kwenye vita mbio za ubingwa kwa sababu na wao wanapambana vinara. Wanapambana. Yanga na Simba wote kwenye mbio za ubingwa. Wanapambana vinara.
Kwa upande wa ligi pale juu kuna mmoja huko mbele, mwingine hapo nyuma.
Kwa sababu ya form zao za sasa. Ndio maana mechi moja tu.
Moja.
Na sio mechi moja, alama moja tu. Kwa iko hivyo wanapambana, wanapambana.
Shukrani.
Shukrani sana.